Tunapata uwezo wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimcha Mungu maana yake unapata uwezo wa kumjua Mungu. Hili ni swali unaweza kujiuliza kwamba kumjua Mungu ni kwa namna gani? Wawezaje kumjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuuliza swali, lakini najua majibu unayo moyoni mwako kwamba kumjua Mungu, wewe unamjuaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako wewe unamjuaje Mungu? Akija jirani yako akakwambia Mungu hayupo, utamwambia nini? Utakuwa ni vielelezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia nini? Atakwambia Mungu hayupo, kwa sababu yeye anakwambia ili kitu kiwepo ni lazima ukione, ni lazima ukihisi, ni lazima ukionje, ni lazima ukisikie. Sasa amekuja kukwambia Mungu hayupo, utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unamcha Mungu hautatetereka, utamwambia namjua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu ni uwezo wa kumwelezea Mungu juu ya yale anayotenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni uwezo wa kumwelezea Mungu juu ya yale anayoyafanya katika maisha yako, toka hapo ulipozaliwa mpaka hapa. Ni mambo mangapi ambayo Mungu amekutendea? Ndipo pale utaanza kuimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua aliye mwamba. Haleluya, haleluya. Utamwelezea, utamwambia nilikuwa na jipu, Bwana Yesu akaniponya. Nilikuwa na kansa, Bwana Yesu akaniponya. Ndoa yangu ilikuwa na matatizo, Yesu akairekebisha. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu yupo. Kwa hiyo tunapata kumjua Mungu, tunapata kumjua Mungu. Baada ya kumjua Mungu, tunapata unyenyekevu. Unaweza kujiuliza tena, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Au ni kwenda kuweka mikono mbele ya miungu na sanamu kwamba ni mnyenyekevu? Hapana. Unyenyekevu ni hali ya kumwabudu Mungu. Unyenyekevu ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwabudu Mungu. Ukishamjua Mungu lazima umwabudu, na katika abudu yake hautaabudu sawasawa na wengine. Nashangaa watu wakati wengine wanaimba, yeye amenyoka kana kwamba hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mungu wakati sifa wanaimba, huwezi kuona mtu amesimama kiunyonge. Lazima wale wanaomjua Mungu, wale wanaomjua Mungu hawakaagi kizembe, hawakaagi kizembe namna hiyo, because they know the truth about the God. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kila ambacho Mungu alifanya ndani ya maisha yao. Wanapata unyenyekevu, wanamwabudu Mungu. Hata wanapopata changamoto katika maisha yao, wanamwambia Mungu uliyetenda lile, najua hili wewe peke yako ndio unaweza kulifanya. Hili peke yako ni wewe Mungu unaweza kulifanya, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna mwingine. Hawatamtafuta mganga wa kienyeji, hawataenda hospitali bila kumtanguliza Mungu. Hatua namba moja, watamwambia Mungu, kama ulifanya kwa lile, hili ni dogo kuliko lile, najua utanivusha. They humble, wananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wananyenyekea, wananyenyekea chini ya mkono hodari wa Bwana. Msomaji wangu, Katika Methali sura ya 15 mstari wa 33.
Kitabu cha Mithali
15 mstari wa 33.
Kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 33, Biblia inasema,
Ndio.
kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya heshima kunatangulia nini?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Unaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu lazima afanye jambo ndani ya maisha yako. Atakuheshimisha tu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ni Biblia hapa inasema. Tuna reference, tuna ushahidi kwamba unaponyenyekea mbele za Mungu ni kitu gani Mungu atakifanya katika maisha yako. Umempa chansi namba moja Mungu wako Yesu Kristo, ni lazima na wewe akupe kipaumbele. Unapoliita jina la Mungu, umepata tatizo, ukamweka Mungu namba moja, na yeye lazima atasikia upesi, kwa sababu Biblia inasema yeye sio kiziwi wala sio kipofu hata asione. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya unyenyekevu tunapata utukufu, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya unyenyekevu, baada ya kumjua Mungu tunapata unyenyekevu. Baada ya unyenyekevu tunapata utukufu zaidi ya kuamini kwamba Mungu yupo. Tunaamini kwamba Mungu yupo. Msomaji wangu, naomba usome Methali 9:10.
Kitabu cha Mithali sura ya 9 na mstari wa 10, maandiko yanasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unawezaje kumjua mtakatifu halafu wewe ukabaki sio mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua mtakatifu, maana yake hizi zinaitwa ni direct proportional. Ni direct proportional. Maana yake badiliko moja chanya linaleta ongezeko katika badiliko lingine katika hali ile ile ya chanya. Hiyo inaitwa direct proportional. Unapomfahamu mtakatifu, vivyo hivyo na wewe utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoyaona matendo ya mtakatifu, maana yake na wewe utakuwa mtakatifu. Hautabaki yule yule, lazima utabadilika. Unapomruhusu huyu mtakatifu akaiweka mafuta ndani yako, maana yake na wewe unatembea na hayo mafuta katika kueneza Injili, utatembea na kwa wengine, utasema Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Ya, utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya utakatifu ni utajiri na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya utakatifu, baada ukimjua Mungu, tupo katika pointi ya kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, Mungu atakutengenezea utajiri ambao utajiri utapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Utapata heshima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa utajiri ambao hauharibiki, haudhuriwi na changamoto yoyote. Mungu atakuinua, Mungu atakubeba, Mungu atakupa kwa sababu ya baraka zake, atakupa, atakuinua. Kwa nini? Ni kwa sababu umemcha yeye. Ni kwa sababu wewe umekubali kujitenga na mambo ya anasa, umekubali kujitenga na mambo ya dhambi, umemheshimu Mungu na yeye atakuheshimu. Hautabaki kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnaomcha Mungu, ninaomba mnielewe. Hatuna mtu maskini ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Japo watu wengi tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini tunapoyapata maarifa ya neno la Mungu ndipo